Nafikiri swala la Donald Ngoma linajulikana, alikuwa ni majeruhi na sasa hivi anaendelea vizuri. Huenda kwa taarifa nzuri ni kwamba Alhamisi atakuwa kwenye kikosi cha mazoezi cha Yanga. Sijui nitakuwa nimejibu swali lako. Muuliza swali.
Eh?
Nitakuwa nimejibu swali lako nafikiri.
Rudia. Elezea kizuri yani matibabu yake na nini na nini.
Sasa nikielezea vizuri matibabu, mimi sio dokta. Mchezaji alikuwa majeruhi, lakini bahati nzuri amegain, amepona kwa kifupi. Kwa hiyo nafikiri Alhamisi ataanza training na wachezaji wenzake. Yeah. Sijui matibabu yapi ulikuwa unataka nielezee.
Kwa hiyo majeraha yake na nini na nini, au anakuja kwanza kutesti aone kama amepona ama bado.
Mimi nimekuambia kwa taarifa za daktari amepona, kwa hiyo anaanza training ya Alhamisi na wenzake. Sijui kama utakuwa umenielewa vizuri.
Kuelewa.
Yeah.
Kifupi ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya usajili amesema kwamba mchezaji alikuwa kwenye majeraha, lakini daktari amethibitisha kwamba Alhamisi wakati timu inaanza training atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitafanya training. Tafsiri yake ni kwamba mchezaji alianza kufanya mazoezi mwenyewe mepesi baada ya kuwa ametoka kwenye majeraha. Ndio utaratibu ulivyo. Wewe unakwenda gym, huwezi kupona malaria leo afu ukaenda ukabeba uzito kilo 200. Nadhani sidhani kama utarudi au utaamka. Kwa hiyo mchezaji alianza mazoezi taratibu mepesi, lakini mwenyekiti ametuthibitishia kwamba amepata taarifa ya daktari kwamba mchezaji atakuwa sehemu ya wachezaji ambao watatrain kuanzia Alhamisi, tayari sasa kuwa amejumuisha kwenye kikosi. Lakini hii niwaambie watu iwe angalizo, kwa sababu tuna kawaida tunapoambiwa kwamba mchezaji amepona ameanza mazoezi, basi tunataka acheze kesho mechi. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Taratibu za benchi la ufundi wataendelea kumwangalia kuona kama amekuwa fiti 100% ili aweze kuanza kucheza mechi, lakini taarifa ya daktari ni kwamba yuko okay. Kwa swala la kucheza mechi ni swala lingine, lazima uwe na utimamu wa mwili 100%. Ndio maana mwanzo nilisema tuwe tunasaidia kuwaambia watu ukweli, kwa sababu ukitoka leo hapo ukienda kuandika Ngoma kuivaa sio ni nini, unatupa tabu watu ambao tumetoa taarifa. Tuwe tunawaambia watu ukweli, haitusaidii sisi kuwaambia watu taarifa ambazo hazina ukweli. Mwisho wa siku mtu anakuwa hanunui tena kitu chako unachokiandika kesho yake. Tuwaambie watu ukweli, mtu amepona, lakini technical bench wanaendelea kumtizama kuona kama ataweza kucheza mechi, kwa sababu huwezi kucheza tu umetoka kuumwa, utapata shida. Naweza kusaidia. Ni kweli jina la Donald Ngoma liko kwenye orodha ya CAF ya wachezaji ambao wanacheza mashindano ya CAF. Yeah. Swali lingine kwa mwenyekiti kabla hajaondoka. Yuko hapo? Naeka.
Mimi sina swali.
Una usingizi. Kwa hiyo hakuna swali lingine.
Fikiri wazindue tu system yetu.